Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Mange Kimambi amepata taarifa kuhusiana na Luhaga Mpina kugombea katika chama cha ACT Wazalendo. Haya ndiyo ameandika katika ukurasa wake mtandao wa Instagram na nukuu kama yalivyo. Watanzania nimewaita mara tatu, kama kuna chaka mtakaloingia mwaka huu na kuharibu movement nzima ya no reforms no election ni kuamini for one second kuwa Mpina au ACT Wazalendo ni wapinzani wa CCM. Hii ni chases move ya CCM ili kuonyesha dunia kuwa Tanzania kuna uchaguzi huru na haki. Sasa sisi chess move yetu ya kigenius ni kubaki kwenye focus ya no reforms no election. Sisi wana upinzani wa kweli Tanzania na kutenga upinzani feki ambao wana umeneji. Lissu ndio atoke tena jela. Issue ya Mpina ni Lowassa namba 2. Wanairudia movement ya 2015. Hii yote mnayoona hapa ni kazi ya Kikwete. Msikubali Kikwete atushinde akili kwa mara ya pili. Kumbukeni ACT ni zao la Kikwete na Mpina sasa akawa project ya Kikwete. Watanzania CCM wanawapa elimu duni ili wawe wanacheza movie za kijinga kama hizi. By the way, kuna movie inaendelea kuchezwa Arusha pia. Gambo anapelekwa na CCM akagombe Arusha kupitia Chaumma. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo ambayo ameandika Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kuhusiana na movie hii ya Luhaga Mpina, kwamba anasema kwamba huu ni mpango ambao CCM wameupanga kwa ajili ya mtu Mpina atoke CCM aende ACT Wazalendo ili mambo yawe unyama kabisa, mambo yawe mukide mukide. Hii ni kutokana na Mpina kuonekana ni mtu mwenye ushawishi mkubwa. Hivyo Mange anasema msiingie kwenye mtego ambao tayari Watanzania wengi wamemsupport Mpina kujiunga katika ACT Wazalendo. Unahisi anachokizungumza hapa Mange Kimambi kina ukweli ama porojo tu? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.